Lengo na makusudio la kuweza kuwakusanya ama kuwaita ni kuwaonyesha yale maono niliyoyaona. Maono haya sikuyaona kupitia ndoto wala sikuyaona kupitia chochote kile cha ajabu, nimeyaona kupitia mahesabu. Naposema mahesabu nakusudia kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu kakiweka katika dunia kinakwenda kwa mahesabu, na hata dunia yetu pia inazunguka kwa mahesabu. Kwa mahesabu hayo yameweza kunisaidia kuweza kupata picha ama kujua taswira ya mwaka unaokuja utakuwa umekaaje. Lakini moja katika vitu vinavyoshakiwa ni kuwepo na tetemeko kubwa, na pia kutokea hali ya vifo katika maeneo yenye joto kali, kutokea hali ya vifo katika maeneo ama katika nchi zenye joto kali. Hali yake itakuwa sio nzuri. Lakini pia kwa watu ambao ni wakulima, hawa wawe makini kidogo na mwaka huu, wawe makini na kusudia katika kuangalia tarehe zao na kutazama wazihifadhi vipi mbegu zao. Wawe makini kwa kuwa unaweza kuwa sio mwaka pengine ambao utakuwa ni mzuri kwao katika upande wa kipato, kutokana na vile vinavyomea kutokana na ardhi. Waliozaliwa kuanzia Oktoba na kwenda mpaka Februari, waliozaliwa kuanzia Oktoba kwenda mpaka Februari, hawa watakuwa katika neema kubwa katika wakati huu, kwa sababu huu ndio wakati wao. Kwa hivyo mwaka huu wa 2019 ambapo tumebakiza masaa machache tu, masaa takriban 12, tahadhari zinazotakiwa kuwepo, naomba nitoe tahadhari moja ambayo ni kubwa kidogo, baada ya furaha ya saa 6 kamili ambayo itakuwa imewafanya watu wafurahie, washerehekee kuona mwaka mwingine kwa kuwa hawakutegemea. Baada ya hapa, mtawala atakayetawala kwa muda mchache ni Zohari. Akitawala Zohari kwa muda mchache, yanatokea matukio mengi mabaya siku zote katika ulimwengu na katika dunia yote. Kwa hivyo yanaweza kutokea matokeo mengi kuanzia saa 7 usiku mpaka saa 8. Kwa hivyo watakaosherehekea mwaka mpya hawa pia wawe makini sana katika usherekeaji wao, kwa kuwa muda mchache baada ya kusherehekea kwao ataingia mtawala ambaye yanaweza kutokea matatizo mengi. Kwa hivyo washerekee bila kuvunja taratibu, kanuni za nchi, ili mradi wasijiingize katika matatizo kutokana na utawala unaotawala kwa masaa haya mawili kuanzia saa 7 mpaka saa 8, wakati huo saa 6 ukiwa ni wakati salama kabisa kwa ajili ya kusherehekea kwa wale watakaosherehekea.